Karibu tena mtazamaji, Nuru ya Nyota awamu ya saa 3, televisheni ambayo inaongoza eneo zima la magharibi na kutazamwa na idadi kubwa sana wakazi wa magharibi na viunga vyake. Jaribio la kukusanya sahihi za kumbandua gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Odeke Ojaamong, jaribio hilo limeambulia patupu. Ni jaribio ambalo lilianza kutekelezwa naye mwakilishi wodi ya Bukhayo Kaskazini Walatsi Gadi Jaka. Je, nini haswa kilichofanyika? Robert Malala ni mwanahabari wetu ambaye amefuatilia kwa kina taarifa hii na nampisha tueleze kwa utendeti.
Kulingana na baadhi ya wenyeji wa wodi hiyo wakiongozwa na Stephen Bunyasi, Moses Simiyu na mwakilishi wa wodi mteule Bi Margaret Achungwa, wameelezea kusikitishwa na usemi wa mwakilishi huyo, ila hali hamna chochote cha kujivunia ametekeleza tangu aingie mamlakani, mbali na matumizi mabaya ya fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Gadi tulikuwa tumempatia muda kwa sababu yeye akitembea kwa wananchi huwa anasema kuna pesa zinakuja kwa hamu, angalau tumepitiza budget lakini zinakuja kwa hamu kidogo kidogo. Kwa hivyo wakati alianza kugawa ng'ombe akalima barabara moja, kuna hii njia ya kutoka Lupida kukuja Igara. Mheshimiwa Gadi anasema hiyo njia ni ya MP, hiyo njia ni ya county, isipokuwa uhusiano wake tu kwa sababu alipata kura kidogo Walachi, akawaambia watakula kwa kiburi chao.
Yeye alituambia Kaludeka, yeye tulimpa kura 5. Na sisi kura 5 kama hatukempea angepita namna gani? Hii propaganda yake hii ndogo ndogo, hii pesa moja moja, hii pesa ya kuweka kwa mfuko 25 million, 17 million, 20 million hatutaki. Tunataka tuambie hizo pesa zilifanya miradi gani.
Na mheshimiwa alitangaza vizuri sana, wodi yake imefanya maendeleo. Wodi yake inafanya maendeleo kutoka nyuma. Katika wodi 4 za Nambale yake ndio inatoka nyuma, hakuna maendeleo yoyote imefanyika pale. Maendeleo kwa hewa.
Wenyeji hao wenye ghadhabu wamekashifu vikali matamshi ya mwakilishi huyo na kusema kwamba wameanzisha mchakato wa kusanya sahihi ili kumuondoa mamlakani kutokana na madai ya ufisadi au utendakazi duni.
Kwa hivyo kama wananchi nasi tumesema, na saa hizi tumeanza mchakato wa kusanya signatures ya kurecall Mheshimiwa Gadi arudi nyumbani, kwa sababu tunaona kwamba hakuna chochote ambacho tumeanza. Na kwa hizi tumefikisha signs 100, na kutoka hapa tunatembea kwa miguu tukisanya signatures.
Kama yeye anaimbiji governor, sasa leo hii vile tumeanza, tulikuwa tumempea muda. Sasa muda ambao tulimpea imepita. Sasa tunataka tumtoe arudi nyumbani akae kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu hatutaki kiongozi wa kuimbichwa kukosa kufanya maendeleo. Ulikuwa rafiki yangu na kupenda, lakini mara hii wewe ndio mara ya kwanza kurudi nyumbani kabla Ojaamong arudi nyumbani.
Yeye anasimama akisema ya kwamba anataka kuimpeach governor. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, kwa sababu sisi ni ndisi wa mama ambao tulimzaa, we are going to start with him.
Juma lililopita mwakilishi huyo alitangaza kuwa ataanzisha mchakato wa kuhakikisha kuwa gavana Ojaamong anabanduliwa kufuatia kesi ya madai ya ufisadi inayomwandama, mbali na kukosa kuwajibika kama gavana wa kaunti ya Busia.
Tuko tayari kusanya sahihi ili tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa His Excellency the Governor Sospeter Ojaamong ameenda nyumbani, kwa sababu kisheria yeye ako na kesi ambayo iko active ambayo imekuwa confirmed mbele ya koti, na ile ruling ya Justice Mumbi Ngugi ilianzisha kwamba yeyote ambaye amechajiwa kotini hasa sana na masuala ya ufisadi hafai kukaa katika ofisi. Ukiangalia Busia County tuko na shida, vitu hazifanyiki, na ndio maana nataka kuambia governor, cha muhimu ni mambo mawili. Ongoje impeachment, tunakuja, itakuwa kwa assembly, we will impeach you kwa sababu you have a case to answer before the court.
Mapema hii leo Gavana Sospeter Ojaamong ameonyesha dalili ya kutobabaishwa na heka heka za Gadi Jaka.
Tunamwombea jaribu awezavyo, sababu yeye sio ya chama yangu ya ODM, mimi ni mtu wa ODM, na mimi pia nitaongea na MCS wangu, na yeye pia kuna mikakati ambayo inafanyika sasa hii kumbandua pia. Nafikiri wananchi wako huku saa hizi wanakusanya ma signatures.
Kwa hivyo kama ni siasa tumezoea, sio mimi nimezoea maneno ya siasa. Kwa hivyo miaka zangu 30 kwa siasa sio kitu ya ku, na yeye alikuja tu juzi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala. Wanasema Waswahili kwamba nguruwe hujikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Mimi sisemi.